Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdu kulluhu lillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna mundhirin. Fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam an Aisha radhiyallahu anha annahu qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru shadda mizara ama shadda mizaruhu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ahbabi wa ahbab ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwallah innahu qad faza almuttaqun. Wapenzi na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimetuma swala, salamu na rambirambi kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye, familia yake, wakeze, wanawe, muhajirina na ansar, na kila yule ambaye kwamba alimsaidia kwa fikra, kifedha, kimawazo na kila aina ya vile ambavyo kwamba walimsaidia. Wakadhalika sikuacha bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Leo hii ningeomba tu muda kiasi ili tuweze kutoka katika maudhui yetu ambayo kwamba tulikuwa tumeianza katika majuma yaliyopita. Tulikuwa tukizungumzia mapenzi ya Allah kwetu sie umati au wanadamu, na hii leo tutazungumza haya masiku yaliyobaki pale yalipo kumi la mwisho, ama tutazungumza usiku wa cheo ni usiku gani na upoje na kwa nini ukaitwa usiku wa cheo. Hina qala jalla subhanahu wa subhana fi mukami tanzil, zama aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake ambayo kwamba hata siku moja hayawezi kupinda katika Qur'an ndani ya juzuu ya 30, watu wote wanaijua hii ni sura inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr, mpaka mwisho kila mtu anaitambua sura kama hii. Al-ashru al-awakhir wa lailatul qadr, tutauzungumzia ama tutazungumzia kumi la mwisho na ule usiku wa cheo, usiku wa heshima, japo kwa mbio mbio, ili kila mtu apate fawaidi kama hiyo, na hata japo hatutazungumza yote, bali tuwe tutapata alal aqali hata kitu kidogo ambacho kwamba kitaweza kutusaidia baadaye. Al-ashru al-awakhir min ar-Ramadhan, kumi lile la mwisho ndugu zangu katika iman, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika kumi ambalo kwamba tumo ndani yake na tuko katika wiki ambayo kwamba ndo wiki inarewarewa Ramadhan.
Afdalu min sana, ni bora ilo kumi hilo ni bora kuliko hata mwaka mzima. Hili kumi ambalo kwamba tuko ndani yake, hili kumi ni bora kuliko mwaka mzima. Faala muslimu an yajtahidu fiha, basi ni juu yake Muislamu kujitahidi ndani ya kumi hili tulilokuwemo. Muislamu, acha yale yote ambayo kwamba unayafanya kufikia sasa, acha utepetevu wako wote unaofanya kufikia sasa. Hautakuwa umepata hasara ndani ya zile siku 365, utakuwa hujapata hasara ukizitoa hizi siku 10 ukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiamua kurudi moja kwa moja, huenda hizi siku 10 ukatengenekewa, ukazipata zile dakika 5 ambazo kwamba zitatengeza mustakbali wa maisha yako yote. Na huenda labda ukazikosa hizo dakika 5 ukawa umeharibu, ukaharibu maisha yako yote. Basi tunaambiwa ni juu yake Muislamu kujitahidi mno katika masiku 10 haya ambayo kwamba kuna masiku baadhi yaliyobaki hata 10 yamemegeka. Tena kujitahidi kwake Muislamu basi si kujitahidi kwamba abebe mkokoteni sana ili akanunue nguo zaidi, abebe mkokoteni sana ili apate chakula zaidi. Hapana, ajitahidi katika ibada. Ibada miongoni mwa swala, kama ni swala basi uzidishe, kama ni kusoma Qur'ani uzidishe, kama ni dhikri ndo uzidishe sana. Fa ana Aisha radhiyallahu anha qalat, imetokamana hadithi kutoka kwa nana Aisha radhi Allah imuangame, nana Aisha asema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Si kwamba eti tunazungumza iwe ni porojo tu kwamba Ramadhani ndio sababu ni kaida yao, ikifika mwisho mwisho hawahutukemea. Ni maneno ya nana Aisha radhi ya Allah imuangame. Akitajwa nana Aisha siku zote tujiulize nani anatajwa na yukoje kwa mtumi nana Aisha. Nana Aisha yeye ni bibi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ni mwendani wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha alishawahi kwenda jogging na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake. Yeye alitoka jogging kabisa, wana jog na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lidha akizungumzwa na Nana Aisha na yeye azungumza kwamba yametoka kwa Mtume, usiyabebe kibubusa, usiyabebe vile unavyotaka wewe, usichukulie kumezungumzwa jambo la kawaida tu. Hapana, msikilize Nana Aisha anazungumza nini. Nana Aisha anasema kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aseme eti alisema, aseme eti alisema, ilikuwa ni kaida yake Mtume. Alikuwa Mtume ana desturi, ikifika hili kumi la mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Nana Aisha anasema alikuwa desturi yake Mtume akiwa hivi tunavyosikiza, kana yajtahidu fi ashr al-awakhir, alikuwa akijitahidi mno Mtume katika hili kumi la mwisho, ma la yajtahidu fi ghairi, kushinda vile ambavyo kwamba alikijitahidi katika kumi la mwanzo na kumi la pili. Kama ni swala basi Mtume likiswali sana katika kumi la mwisho. Kama ni Qur'ani basi ndo alikuwa akifanya hivyo zaidi. Kama ni itikafu Bwana Mtume ndo aliihuisha zaidi. Leo hii misikiti ndo tunaitoroka, si ndio? Ndio wakati tunatoroka, akili yalla, akili imechafuka kabisa, unakuta kuangalia mchele wa Idi, nguo za Idi, kanzu ya Idi, kofia ya Idi, ndo msikiti tumeuhepa kabisa. Lakini kinyume chake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tunaambiwa yeye alikuwa likifika kumi hili ndio yeye anazidi kuhuisha, anakaa mno msikitini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasoma mno Qur'ani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, analeta mno dhikri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hajitahidi katika makumi matatu kushinda anavyojitahidi li kumi la mwisho la tatu. Rawahu Muslim, hadithi hii ni ameipokea Muslim. Wa anha, na vile vile imetoka kwake yeye na Aisha, radhi za Allah zimuangame. Na Aisha asema kana Nabii sallallahu alaihi wasallam. Angalia maneno yote anayoyazungumza na Aisha, asemi amesema Mtume, bali tunaambiwa alikuwa Mtume. Kumbuka huku nyuma nimekwambia na Aisha huwa allati, yeye ndiye yule ambaye kwamba kana alikuwa akitoka riadha kabisa mbio na Bwana Mtume. Ikafika mwaka na Aisha akamwambia Bwana Mtume, we mbio mimi hunishindi Muhammad.
Mbio mimi hunishindi. Mtume anamwambia wewe Aisha? Anambia ndio. Kwa sababu gani? Wanawazuoni wanatuambia hapa Mtume alikuwa kambe amekuwa na mwili, lakini Aisha anajihisi mwembamba. Hebu angalia tunamzungumzia ni nani? Bwana Mtume akamwambia hatuende mashindano. Leo hii ni kama wewe na mamangu mwende Kamkunji. Wakianza kutoka tata. Na Aisha akatoboa, ndo huyo akapita. Akamwambia nimekwambia nini Muhammad? Umeona? Sasa huyu ambaye kwamba anazungumza hapa ndio huyo aliyekwenda jogging na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yakizungumza jua yanatoka wapi? Anazungumza alivyomsoma mumewe alivyokuwa. Yakizungumzwa ni maneno ya ndani ya nyumba aliyokuwa akiyaona na Aisha. Ndio tunaibiwa mimi na wewe ili tuweze kujifunza kutokamana kwa mkewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tunataka kuiga tuchukue pale. Isete oh, alisema shekhe fulani alikuwa shekhe huyu shekhe sana mambo yake afiche. Lakini ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na anayemzungumza ni mkewe. Wewe huogopi? Wewe havikutishii? Kama na Aisha anakuchukulia siri za mumewe alafu anakuelezea alikuwa hivi na hivi. Ni nini? Ni mapenzi yao kwetu sisi na vile ambavyo kwamba wanataka sisi tuwe tutakuwa wema. Na mbele ya Allah tu tutatengezewa mambo yetu. Mwaka wa pili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi tena kiwanjani na Aisha hatwendi. Lakini tunaambiwa wakati huu na Aisha amekuwa fat, Bwana Mtume amezidi kuwa physically. Wakaenda mbio na Aisha akifunguka mbio, Bwana Mtume akaenda akampita akamwambia, faraiti ya Aisha. Yes, unaona? Na Aisha, wewe mwaka jana nilikushinda, mbona wewe ulishinda mwaka jana? Tunazungumza mwaka huu, tunazungumza vumbila saizi, si nini? Hawa watu hawa ndio yule ambaye kwamba na Aisha huyu ndio yule ambaye kwamba anawaeleza wamama, mimi nilikioga na Mtume tunarushiana kopo, tunabishiana kopo la maji. Ndio huyu anayezungumza alikuwa hivi mumewe. Sasa wewe yachukue ya kuingia na huku ya kutoke na huku. Anaeleza ni bibi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zifikie, idha dakhala ashru, linapoingia kumi la mwisho, bila shaka tushalikata siku mbili, si ndio? Ama siku moja, sivyo? Linapoingia hilo kumi hilo, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikikaza kikoi chake. Kama ni kikoi basi anakifunga kweli, kama ni mkanda kiunoni anafunga kweli. Si ati anakikaza tumbo limeisha kwa sababu umefunga moja mpaka umefika 20, kwa hiyo imebaki matumbo tu, imebaki mara. Hapana, anakikaza kisawasawa. Kama ni swala basi ndo anasimama kweli katika swala. Kama ni dhikri, Mtume ulimi unazidi kuwa maji kweli. Kama ni kusoma Qur'ani, Mtume ndo hapatikani, anasoma Qur'ani kweli. Tofauti ya huyu anayezungumza hapa na wenzake wanaosikiliza. Lilikuwa likifika kumi la mwisho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Aisha anasema alikuwa Mtume akikikaza kikoi chake, akikaza kabisa kikoi chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ahya lailahu, wakadhalika akiuhuisha mchana wake na usiku wake, hata havieleweki, huwezi visoma. Mchana ndo afanye ibada mno na usiku ndo kazidi mno. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu gani anatafuta Bwana Mtume? Nini anatafuta? Wakati Bwana Mtume ni yule ambaye kwamba ameshukiwa na Jibrili akaambiwa amekusamehe Mwenyezi Mungu makosa yako uliokuwa umeyafanya na ambayo utasahau uyafanye, yote umesamehewa. Anatafuta nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali mpaka anapasuka pasuka kwenye miguu, anamwaika jasho, anatafuta nini? Mimi na wewe ambao kwamba simu zetu zikitia message labda imekuja tu fulani amekutafuta, inakuja labda dear customer sijui na haijaja katika message zako kwamba ya Sheikh fulani umesamehewa madhambi zako bwana sasa hivi. Ama iko ushaokota labda karatasi, ukifika ukiangalia umesamehewa dhambi zako zote. Wewe ukisamehewa dhambi utafunga msikiti makusudi bwana, nimefunga nyote. Lakini mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba amesamehewa madhambi yake aliyokuwa ameyatanguliza labda na yale ambayo kwamba yatakuja kabla yake, lakini bado ikifika kumi la mwisho yeye huzidi shadda mizara, anafunga kabisa kikoi chake.
Alafu anakesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya ibada mchana na usiku, havitambuliki. Tofauti ya mimi ninaozungumza na wewe unasikiliza. Saa hii kama usiku nitakesha, basi nitakesha tu. Umekaa baada ya kwamba ulete dhikri kwa kuisubiri tahajjud, wewe umekaa unaambua mpaka usikie tahajjud imeanza ndio uteme taksini, wenyewe wanasema uteme ukimbia msikitini. Mbona tunacheza kibe na Mungu? Mbona Mungu tunamchezea mchezo wa kujificha? Hivi tuko serious na dini yetu? Angalia Bwana Mtume unaambiwa alikuwa anasoma Qur'ani kwa wingi, analeta dhikri kwa wingi, kisha amekaza nguo zake, huwezi kutambua usiku wake na mchana wake vile unavyokwenda kwa ajili ya wingi wa ibada. Ndugu yangu Waidak, huenda ikawa 10 hili ama 5 hizi ndizo 5 za mwisho ambazo kwamba hutokutana nayo tena Ramadhani. Umepanga kufanya nini wewe? Umepanga kule kwa Mungu iende vipi hii Ramadhani? Wanasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema al-amalu bil khawatim, sivyo? Tendo husifika likifanyaje? Likishakwisha. Haya, twende zile zote 22 zimekwenda, wewe unazisifuje wewe? 22 zimekwenda baada ya kwamba watu wamekaa, tunasifu sasa 22 zimepita, wewe 22 unazisifu vipi? Bali linsanu ala nafsihi, mwanadamu nafsi yake anaijua vizuri. Hapa tumekaa, laiti italeta kitabu kila mmoja, hebu kuwa kando, tuna milioni 2 bwana. Kila atakayejibu maswali vizuri, kila atakayejieleza vizuri kutokamana na funga zake, tena awe ameuzungumza kutoka mtima wa moyo wake, tutamtuza. Uzungumze funga yako ya kwanza, funga yako ya pili, funga yako. Ukienda kutoka mwanzo mpaka leo utakuta kuna matatizo mengi sana. Tukiambiwa huu msikiti wote umegeuka jiwe sasa hivi, lakini tutawasali na funga yetu ya leo ili msikiti ufunguke, tutoke. Unafikiria tutakaa itikafu ama tutaenda nyumbani sisi? Turudi haki ya kurudi, eh? Turudi haki ya kurudi. Sawa? Alafu tumlinganie Mungu ili atupeleke na atuonyeshe kweli ile njia ambayo kwamba na yeye anaipenda. Kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtumi yeye hufunga nguo zake vizuri, alafu mchana na usiku kwa kuangalia ukawa mchana unafanywa ibada kwa wingi, usiku unafanywa vile vile ibada kwa wingi. Kwa sababu gani? Ameifuata ile aya qumil laila illa, ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyozungumziwa ni Nana Aisha. Alafu kama haitoshi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa aiqadha ahla, yeye likiwaamsha jamaa zake wakeze wote, alikuwa akiwaamsha. Hebu nikupatie kitu kimoja ambacho kwamba kinatia imani katika maisha yako, kwa watoto mpaka kwa wajukuu. Haya maneno yakija yakizungumzika, ndugu yangu, unaonaje? Umeamka sana na ya usiku ukamwamsha, haya mamake kitunguu amka. Mama kitunguu akamka akaenda kutawadhi, alafu simama hapo, mkapiga rakaa zenu labda 5 au 4, mkatafuta mali, mkakaa mkaanza kusoma Qur'an. Mna vitoto vyenu vidogo pale vinaangalia. Wewe niambie, mmewapatia legacy gani hawa watoto hapa? Mumelala alafu mmeamka, we amka, na yeye yuko pale nyuma. We niambie, umeacha CV gani katika ulimwengu? Lakini kitu ambacho kwamba kinaliza, si mimi wala si wewe, haujamshuhudia hapo mama ameamshwa na baba kuswali tahajjud, wala haujashuhudia hapo wewe mwenyewe kuamshwa. Tunaenda wapi? Hii ni dini, si mazoea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likiamsha jamaa zake, ikija jamaa ni bibi, wewe huo muamshi, ukimwamsha unaulizia daku, humwamshi. Lakini ukimwamsha ushapasha mboga moto. Washadda mizarahu, na kule kufunga kikoi chake Bwana Mtume, isharatun ila jidd fi ibada, ni kuonyesha kwamba Bwana Mtume likisimama kidete katika ibada. Wa itizala nisaa, na vile vile kuamsha wakeze, yani kutilia mkazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani waamke wakeze. Wa ahya laila, na kule kuufanya mchana kwamba ama kuufanya usiku ni kama mchana. Bishara la ibada, ni kuashiria tu kwamba Ramadhan ikifikia ilipofikia hapo ni kwamba ni mwezi wa ibada, si mwezi lele mama. Ndugu yangu katika imani, ulipo si mwezi lele mama, ni mwezi wa ibada, si mwezi wa kujiuliza kunde, mchele wa shindano, labda abaya, labda nini, utavitoa wapi? Hapana, hayaingii haya.
Kwamba nguo za sikukuu nitatoa wapi, kofia ya Idi nitatoa wapi, sipo hapo. Tunaambiwa ni mwezi wa ibada. Masiku yaliyobaki ndio yale ambayo kwamba yanaitwa sio lele mama. Haya yote kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anauisha usiku ni kwamba anawaamsha watu wake kufanya ibada za usiku. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ya Aisha radhiya Allah imwangame na Aisha, leo tunakwenda na bibi ya Mtume tu peke yake, yule ambaye kwamba ametuletea neno tunalitumia kimakosa makosa, mwenyewe likimuita Aisha, mwenyewe likimuita Halui, mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alikimuita switi. Huyo huyo switi wake ndo ambaye kwamba anaikusanya na kutuelezea vitu vyote vya leo, vitu vyote vya masiku yalipobaki. Angalia mapenzi yao yameenda mpaka kutokamana na mapenzi yao ndo umo unapata hamasa na unahamasika. Anasema kana ya'takifu ashirul awakhiri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likituacha nyumbani sisi mwanzo, yeye alikuwa akitoka katika itikafu kwenda zake msikitini. Hayo masiku yote 10 huko kule, akija na waamsha. Lakini leo hii utanipata mimi nasema niko itikafu, nimehamisha shiti langu liko kando, na ndo nimepata chance ya kwenda kwa mchepuko kabisa. Katika hayo masiku 10 ndo nimepata chance ya kwenda kwa mchepuko. Bibi anajua nimelala msikitini, lakini nimelala kwingine. Ndugu zangu, tuweni serious. Hizi ni funga na itikafu na malipo yake tofauti. Kumbuka nimekoti aya ili mimi niguse nawe ikuguse. Allah anasema balil insan ala nafsihi basira, mwanadamu nafsi yake anaijua vizuri. Hivi tumetanguliza nini? Funga zetu tumezipelekaje? Tukoje sisi na Mungu wetu? Katika darasa zile ambazo kwamba zimepita mbili, nilikuwa nikizungumzia relationship between us and our yale mahusiano yalivyo baina yangu mimi au baina yetu sisi na Mungu wetu, na Mungu wetu na sisi yakoje? Wewe umefanya nini? Umekusanya kusanya nini? Umejihakikishia vipi? Mungu ashaonyesha kwamba anatupenda kwa sababu tunaona, tunapumua, tunatembea, tunafikiria, tunafanya kile tutakalo na tunapewa free. Kwa nini? Kwa sababu tunapendwa na Mungu. Je, tunarudisha nini? Tunamrudishia nini kama zawadi? Ama tunakosa shukurani kwa Allah? Tunamkosea tu live, tukijua wazi tunamkosea hata du, si ndio? Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye, alikuwa akiuhuisha usiku kwa ibada. Na Aisha anatuambia sisi tulikuwa tukiachwa. Bwana Mtume rehma na amani zifikie, alikuwa akienda katika itikafu. Bwana Mtume alikuwa akifanya itikafu katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi na wewe itikafu siku hizi lengo letu tumeachia mabarobaro, eti barobaro ndiye ameachiwa itikafu. Watu wazima wamelala wako nyumbani. Lakini ndugu yangu, ikija ni mambo na mauti, mauti hayachagui. Mauti hayachagui. Kila mtu pale analia rabbi nafsi, rabbi nafsi. Kulala kwako msikitini, umelala msikitini, ukija ukitaka kujutia yale uliyoyatanguliza. Je, jiulize swali, wanaofaa kulia kwa kujutia aliyotanguliza ni mabarobaro peke yao au ni watu wote? Mbona sisi tushasuni hapa kwamba mabarobaro ndo suppose wakalale msikitini, wababa walale nyumbani. Bwana Mtume rehma na amani zifikie, ilikuwa ikifika 10 lilipo, yeye uhama nyumbani akienda msikitini, mambo yake yote huyafanyia msikitini. Yeye anafanya itikafu msikitini na kule hafanyi kitu kingine. Ikija itikafu, ndugu zangu, labda iwe tutakuwa tunayo matatizo na itikafu. Itikafu hutoki pale nje, ile ukitoka ni choo na kurudi msikitini. Ni kutoka labda umetangua udhu, utoke ukatawadhe urudi tena. Hii ndio inaitwa itikafu. Labda kuna dharura utoke pale urudi tena. Lakini si itikafu bibi yako anakuona sasa umefika huko, ukiulizwa niko itikafu, uko Bama. Lakini nyumbani ukanyagi, mimi niko itikafu bwana. Mwachane na mimi, msiniulize mambo ya nyumbani, mimi niko itikafu. Hizi labda ndizo zitaleta utata hizi. Lakini Bwana Mtume rehma na amani zifikie, ilikuwa likikanyaga 10 hili, yeye huama msikitini.
Tunaambiwa siku hii ama hayo masiku 10, min Ramadhani afdalu laila, ndani ya hizo siku 10 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna siku ni bora, wa hiya Lailatul Qadr, na hiyo siku mzima, huo usiku unaitwa usiku wa cheo. Siku zote huwa anapenda kulifasiri hili neno kabla nisonge mbele. Usijichanganye ukaenda streets zako ukaenda kujichanganya, ukitoka stima zikapotea ghafla, ukaona shoti imepiga kukawa kama nyota nyota, basi ukiamka ukatudanganya nimeiona Lailatul Qadr. Leo hii tuingie katika lugha, vitabu vya lugha. Yauma maana yake ni, ndugu zangu, yauma maana yake ni, alafu qadri, yauma ni siku. Sasa wewe usitudanganye ukasema nimeiona Lailatul Qadr. Hebu angalia hiyo lugha ilivyo. Nimeiona yauma Lailatul Qadr, unamaanisha nimeiona siku ya heshima, nimeiona siku ya, tengeza lugha. Hata kama unazungumza lugha matope, lakini tengeza lugha wakati mwingine. Eti nimeona Lailatul Qadr. Wewe umejichanganya, umekula sijui nini nini, ukaona madude madude yako, alafu asubuhi usipokuwa na haya wala aibu unasema mimi jana niliona Lailatul Qadr. Laila ni usiku, qadri wa heshima au wa cheo, usiku ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatueleza hapa, anatuambia ndani yake hushuka Jibrili na malaika. Huo usiku ni usiku ambao kwamba imeshuka Qur'an. Huo usiku ndio usiku ambao kwamba kutoka wakati huo wanashuka malaika mpaka alfajiri, mpaka ifike asubuhi, huwa ni amani. Wewe unatuambia umeuona huo usiku, hebu tueleze umeuona ukoje? Wewe unasema umeuona, hebu ueleze vizuri ukoje? Ndani ya huo usiku kuna lisaa, kama nilivyotangulia kusema, kuna lisaa ama kuna some minutes. Hizo dakika 5 ukizipata, basi umetengeza miaka yako, umetengeza mustakbali wa maisha yako yote. Na katika hilo lisaa ama katika hiyo siku kuna dakika 5. Hizo dakika 5 ukivurunda, umeharibu maisha yako yote. Ndipo sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kukosekana katika siku 10 zote hizi. Alikuwa yuko msikitini kwa kutaka kuikimbilia tu siku kama hii, kwa kutaka kuyapata tu masaa kama haya, kwa kutaka kuzipata tu dakika kama hizi. Mimi na wewe, ni mimi na wewe, wewe unalala throughout, unalala throughout, hutaki kujua. Ukiguswa magoti, siwezi bwana mwenzenu, mimi nikijaribu kulala ndio hivyo bwana, siwezi. Yaani una udhuru kila aina, una udhuru kila aina, mpaka aliyetengeza udhuru yeye anataka kukopia kutoka kwako. Ai hiya Lailatul Qadr, ai nini? Anatabia sharif ni sehemu ambayo ama ni wakati ambao kwamba ni mtakatifu. Wa min afdhaliha, na kutokamana na fadhila zake, annaha lailatul mubaraka, huo ni usiku wa baraka mno. Huo usiku ni wa baraka mno, kama qala Allahu ta'ala, kama muda aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatil mubarak, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika huo usiku wa baraka. Angalia, wewe unaomba dua lakini dua zako zinaafikiana na huo usiku wa baraka. Umesimama na swali ile suna yako ya piga piga maskini mpaka shingo umeikunja, umemwomba Mungu, ya Allah, mimi nina mapungufu yangu, ya Allah. Ya Allah, mimi sijiwezi, nikisimama hufikiria, ya Allah. Ya Allah, mimi nyumbani nimeacha kadha, ya Allah. Ya Allah, nina matatizo kadha na kadha, ya Allah. Huo usiku wa baraka ndo unaingia pap, na wewe uko katika ibada hivyo. Wewe niambie umetoboa kiasi gani? Utakuwa maisha yako umeyatengeza kiasi gani ndugu yangu? Na ndio wakati huo huo unamwambia mtu umemwona na simu, haya mwanangu nipe simu yangu. Simu yake, lakini unamwambia nipe simu yangu. Wewe mwanangu, hebu nipe simu yangu. Hii anakupea mwanangu, nivulie nayo fulana, tanifanyia ngapi fulana, tanipa pesa ngapi? Fulana yako yani unaibiwa vizuri. Kanzu yako habibu, naomba hii kanzu utanipa pesa ngapi? Ya kuhusu nini? Nikuzie hii kanzu. Jamani ya kwangu. Ndio, utanipa pesa ngapi? Ukibisha panga linaguswa chini, unavua kila kitu. Panga likishakwaruta tu kuta, unavua kila kitu. Tena alafu mtolea kipochi na kumwambia kwenye wallet niko na pesa pia ufanye naudi. Lailatul Mubaraka, usiku wa baraka hunu. Fiha yufraku kullu amrin hakim, Ndani yake kila kitu huwa kinakwenda sambamba, kinakwenda vizuri namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amri zote Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndo huwa anazipeleka. Yuqdiru Allahu fiha ma yakunu fi sanati min umurihi alhikmiyya. Allah Subhanahu wa Ta'ala huipangilia mambo yote kutokamana na hikma zake. Ndugu zangu, topiki hii ni kule kuiendeleza na kuzungumza siku hii, wallahi inataka muda, inataka muda, si mimi tu kuizungumza, bali apatikane na mwingine naye aje aizungumze ili umma uweze kuhamasika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza maneno ambayo kwamba yako wazi, maneno ambayo kwamba mimi na wewe laiti tutayafuata mambo yetu yatakuwa sambamba namna tunavyotaka. Hiyo siku ambayo kwamba tunaambiana Lailatul Qadr, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema khairun, ni bora, min alfi shahr, kushinda miezi 1000. Tupige hesabu miezi 1000. Hapa hapa kwenye kitabu anasema miezi 1000 ni miaka 83 na miezi 4. Hebu angalia dakika 5, umewafikiwa tu dakika 5 kutengezewa ibada yako, lakini imepeleka miaka 83 na miezi 4. Wewe unaona umebahatika vipi? Wewe unaona umepata zare kiasi gani? Wewe unaona mambo yako yameenda sambamba kiasi gani? Sasa kwa kuitaka hii siku kuingia katika malengo yetu, basi twende moja kwa moja ndani ya itikafu, tufanye ibada kwa wingi ili Allah aweze kutuafikia sote, ili tuipate hiyo saa ambayo kwamba ni muhimu, saa ambayo kwamba ni bora na itatutengezea mambo yetu. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kuifuata, na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuiepuka. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana wa salatana wa qiyamana wa qira'ana wa ruku'ana wa sujudana wa salamana wa du'ana wa taubatana ya ilahi al-awwalin wa fi akhirin. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina, Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina, Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabawna saghara برحمتك يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب.